Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soma majina ya Allah uone maajabu ya majina ya Allah. Uondoshe maradhi, uondoshe sihiri, uondoshe kila aina ya tatizo katika maisha yako. Lakini pia upate kukubaliwa kusudio lako ambalo unalolikusudia katika maisha yako. Wapenzi waumini, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an kutuambia sisi waja wake kwamba falillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Allah ana majina mazuri tumuombe kupitia majina yake matukufu. Sasa wapenzi waumini, haya majina ya Allah tabaraka wa taala yana maajabu makubwa kabisa. Kila jina ambalo utakalolisoma lina maajabu kutokana na tatizo lako linalokutatiza. Kwa mfano, ukisema uzungumzie jina la Allah tabaraka wa taala la Ar-Razzaq, kama wewe una shida ya riski, basi Allah tabaraka wa taala hukufungulia riski ambayo iliyofungwa au ambayo unahisi ni nzito. Lakini pia kama una shida ya labda mambo yako yamefungwa, ukisoma jina la Fatahu, ya Fatahu, ili ni kumwambia Allah ni wewe ni mfunguzi, Allah ni mfunguzi wa kila jambo, basi Allah tabaraka wa taala hukufungulia kila aina ya vifungo ambavyo ulivyofungwa. Sasa leo tutaanza rasmi kuanza kudadavua majina ya Allah tabaraka wa taala ya Allahu na Ar-Rahman mpaka majina yote ya 99. Wallahi wa billahi, majina haya ya Allah tabaraka wa taala, ukimuomba Allah kupitia majina haya, Allah hukujibu haraka sana dua yako. Allah tabaraka wa taala kukuponyesha kwa haraka mno maradhi yako ambayo yanayokutatiza. Hem, twende tukaangalie maajabu ya jina la Allah tabaraka wa taala la Ar-Rahman. Ndugu zangu katika imani, jina la Ar-Rahman lina maajabu makubwa kabisa katika kumwomba Allah tabaraka wa taala kukuondoshea maradhi yako, kukuondoshea sihiri na kadhalika na kadhalika. Kwanza kabisa tulidadavue jina la Ar-Rahman. Jina la Ar-Rahman lina herufi nne. Kwanza ni re, pili ni he, tatu ni mim na nne ni nuni. Haya ni tungekuwa ni wazee wa falaki, wale ambao wanaotumia wenyewe wanasema kitabu mambo ya kishirikina, tungekuambia hivi sasa ili jina lina uzito wa 190 na kitu, kwa sababu he ina uzito fulani na he ina uzito fulani pamoja na mimu ina uzito fulani. Lakini sisi tunakufundisha dua ushar'ia, dua za kisheria ambazo zimethibiti katika Qur'ani, zimethibiti katika hadithi na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu katika iman, tambua na ufahamu hili jina la Ar-Rahman kwanza kabisa limetajwa katika Qur'an mara 57, lakini pia katika Suratul Rahman, ili pia jina la Ar-Rahman imetajwa, ipo sura ambayo imeandikwa au imeitwa kwa Ar-Rahman, uzito wa jina la Ar-Rahman. Kwani Ar-Rahman kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni nini? Ar-Rahman maana yake Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu waja wake wote. Allah tabaraka wa taala anawahurumia waja wake wote, wawe washirikina wasiwe washirikina, wawe waumini wasiwe waumini, wawe makafiri wasiwe makafiri. Allah tabaraka wa taala ana huruma kwa viumbe wake wote. Masha Allah. Moja kwa moja twende tukaanze kulidadavua ili jina la Allah tabaraka wa taala la Ar-Rahman. Kwanza kabisa tutambue Allah tabaraka wa taala anatuambia Ar-Rahman katika Suratul Rahman, allama al-Quran. Huu ni ushahidi kwamba Allah tabaraka wa taala ametaja jina hili la Allah tabaraka wa taala la Ar-Rahman katika Quran. Lakini pia tambua Allah tabaraka wa taala anatuambia qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman, kwamba niombeni au ombeni kupitia jina la Allah au Ar-Rahman. Ina maana jina la Ar-Rahman lina kheri kubwa, jina la Ar-Rahman lina baraka kubwa kwa wale ambao waliyekuwa na shida na matatizo mbalimbali. Sasa twende tukaelekeze kwa watu ambao Wanaosumbuliwa na maradhi sugu ya kishirikina ambayo yameshindikana sehemu mbalimbali, na kwa wale ambao wanaosumbuliwa na majini ambayo yameshindikana sehemu mbalimbali. Wapo baadhi ya watu wana majini sugu, wametembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutibia majini, kwa ajili ya kutibia uchawi, kwa ajili ya kutibia kila aina ya shari na shururi, lakini vitu havijaondoka. Acha kwenda kwa waganga, acha kwenda kwa washirikina. Wengi wao ni waongo na wanakupelekea kukuingiza katika ushirikina. Kwa hiyo twende nikakufundishe majina ya Allah tabaraka wa taala, uone sasa uzito wa majina ya Allah na uniambie kama hakun au. Kabla tujaendelea, mpenzi mtazamaji wa Nuuru TV, usisahau kusubscribe, kubonyeza kwa kialama cha kengele chekundu hapo, ili uwe wa kwanza kupata video zetu na somo ambalo litakalotolewa uwe wa kwanza kuona na kupata faida ambazo zinazotolewa. Haya, utafanya nini kwa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi hayo tuliyoyataja? Kwa wewe ambaye unaosumbuliwa na maradhi sugu ya kichawi, tuanze kudadavua kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi sugu ya kichawi. Kwanza kabisa unatakiwa uwe ni mtu mwenye huruma. Mwenye huruma kivipi? Kwanza kabisa tafuta kisadaka kidogo. Tafuta sadaka yako na nenda uende ukawape watoto wadogo au uende ukawape mayatima kwa kunuia kwamba Allah tabaraka wa taala upate kunikubalia dua yangu ambayo inayekusudia. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, kuwa unasomea au unasoma hili jina asubuhi na jioni. Lakini kipindi unasoma hakikisha una maji, unakuwa unasomea Allahu Arrahman, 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 Arrahman asubuhi mara 100 na jioni mara 100. Kwa ujumla kwa siku mzima soma hili jina la Allah tabaraka wa taala mara 200. Kwa hiyo Allahu Arrahman, unaanza Allahu Arrahman, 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 Arrahman. Ukishamaliza hapo basi yale maji yafunike mpaka siku 7. Yani fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Baada ya kumaliza hapo, yatumie hayo maji kunywa na kupaka. Wallahi tatizo litakuwa sio lenye kubaki tena katika mwili wako. Tatizo la maradhi, tatizo la kichawi, tatizo lolote la kichawi, basi litakuwa lenye kuondoka katika mwilini mwako insha Allah. Lakini pia kama una matatizo ya majini kupandisha, ukikaa unapiga kelele au mtoto wako anapiga kelele, anapandisha, anaota ndoto mbaya, basi naye pia fanya kama hivi, lakini yeye itabidi umuongezee kuenda kumchukulia mafuta ya mzaituni, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anaapa watini wa zaituni, kuapia mti wa tini na zaituni. Sasa haya mafuta ya zaituni pia nayo utayasomea kama unavyosomea haya maji, utayajumuisha pia nayo mafuta utakuwa unapaka katika matundu yote, masikioni, puani unapaka.